Kwa hiyo na wao wanakwenda kuhitimu hiyo elimu, pamoja na kwamba imegawanyika kwamba kuna darasa la kwanza mpaka la saba, kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini kimsingi sasa hivi hiyo yote tunasema ndio elimu ya msingi nchini. Kwa hiyo niwapongeze sana vijana hawa wa kike na wa kiume ambao tarehe 11 wataanza kukaa kwenye mitihani. Liko jambo moja tu mnapaswa kuzingatia ninyi watoto ambao miongoni mwenu nyinyi pia ni wanangu, kwa sababu na mimi binti yangu mwaka huu anafanya mtihani wa kidato cha nne. Nendeni mkafanye kupitia pitia, muda bado, pamoja na kwamba wanasema ng'ombe hawezi kunenepa siku ya mnada, lakini anaweza akaongeza uzito. Sawa? Anaweza akaongeza uzito. Kwa hiyo muda mlionao leo tarehe 17 mpaka kufikia tarehe 11 mtakuwa mmepitia pitia na mmefanya vizuri wote, kwamba kwa sasa tunasema ondoa sifuri, wengine watajipanga. Yaani mkuu wa shule, mwakani tujikite kwenye kuondoa sifuri, wengine wajipange. Maana yake waliokuwa wanapata sifuri wanatakiwa waende kwenye 4, waliokuwa wanapata 4 wanaenda kwenye 3, waliokuwa wanapata 3 wanaenda kwenye 2, waliokuwa wanapata 2 wanaenda kwenye 1. Sawa? Tunaondoa sifuri, wengine wanafanya nini? Wanajipanga. Kwa kweli mwenyekiti wa bodi